Ya mazishi ya afisa wa polisi John Ogweno anayedaiwa kuuliwa katika kaunti ya Nakuru na polisi mwenzake Caroline Kangogo anaendelea nyumbani kwake huko Kabondo Kasipul, kaunti ya Homa Bay. Ogweno anatarajiwa kuzikwa Jumamosi nyumbani kwake. Crispin Otieno anafuatilia mazishi hayo na tunaungane moja kwa moja. Tueleze tu labda pengine tushajua kwamba lazima huzuni umetanda katika eneo hilo, na mazishi yenyewe ndio yanaendelea kwa hivi sasa. Je, ndugu jamaa na marafiki wanasemaje kuhusiana na haki wanayoitaka?
Naam, Rashid, nakupata kwa njia iliyo safi zaidi. Nipo katika kijiji cha Sengre katika eneo bunge la Kabondo Kasipul, kaunti hii ya Homa Bay, ambapo kama unavyotizama watu wengi wanazidi kuhudhuria hafla hii ya mazishi. Na hapo awali viongozi kutoka kaunti hii ya Homa Bay waliweza kufika hapa, na swala kuu lilikuwa ni kwa maafisa wa usalama kuweza kufanya juu chini kuhusu uchunguzi kubaini chanzo cha kifo chake afisa huyu wa polisi John Ogweno ambaye anadaiwa kupigwa risasi na Caroline Kangogo. Na kama unavyotizama hapo awali tuliweza kuzungumza na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ambaye alizua masuala kuhusu msongo wa mawazo katika kikosi cha maafisa wa usalama nchini. Vile vile Wanga alitoa wito kwa idara ya DCI kufanya juu chini ile tu kubaini tu chanzo cha afisa huyo kupigwa risasi kiasi hicho. Na kwa sasa ibada ya wafu ingali inaendelea hapa, na familia pia vile vile walipokuwa wakizungumza walisema kwamba kifo chake John Ogweno imewapokonya mtu ambaye alikuwa kama taa katika boma hili. Na hapo mwendo wa alasiri basi mwili wake marehemu John Ogweno inatarajiwa kuzikwa mwendo wa saa 9 hapo, pamoja na maafisa wote tu kutoka kule Nakuru pia na maafisa kutoka idara ya usalama wa kaunti hii ya Homa Bay tayari wamefika hapa, na tutakuwa tukiwasiliana nanyi katika taarifa zetu za saa 10, saa 1 vile vile na saa 3 tu kujua kile ambacho kitakuwa kimejiri mpaka wakati huo mwendo wa alasiri. Rashid.